Libarikiwe sana.
Ndiyo, lazima tusome neno ya Mungu mbele ya kuweza kuingiza mwili ya marehemu pa nafasi yake ya makao ya mwisho, na tutakamata kitabu Biblia kwenda kufungua kusoma kwa kitabu ya Mhubiri sura yake ya 8 kwa mstari wake wa 10. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nikaona vile vile waovu wamezikwa, nao wamefika kaburini. Tena wale waliotenda haki wakaondoka katika pahali pao patakatifu, wakasahauliwa mjini. Hili vile vile nikaliona la bure. Jina la Bwana libarikiwe.
Libarikiwe sana.
Hapa tunasikia ni usomi mfupi ambao kulikuwa mfalme mmoja aliitwa mfalme mwenye hekima, kwa jina aliitwa ni Salomono. Biblia inasema katika utawala wote wa Salomono, siku moja njo siku ambao alishangaa, aliona maneno ambao alifunzwa pasipo mwalimu kupita kwa ubao mweusi. Ni maneno gani? Ilikuwa siku moja Salomono akasema, munipeleke kwanza kumasimetiere. Lakini sasa wakati walimpeleka Solomono kumasimetiere, kuko kitu Solomono aliona ambacho kilifanyiza Solomono aseme haya maneno. Ni nini Solomono aliona wakati alipoingia kwenye shamba la wafu? Kenye kilimfunza Solomono ni macho yake. Sema macho yako aione.
Macho yako aione.
Nini Solomono aliona alipoingia kwa shamba la wafu? Akafika kwa kaburi, anakuta wanaandika pale dada Ziada. Kama kuko dada Ziada hapa, sizanie ni yeye. Sasa Solomono akakuwa anaona maisha ya ule dada. Alikuwa ni nani? Asema alikuwa mtajiri wa mwisho sana, mtajiri zaidi ya watajiri wote. Solomono akasema, bayama na dada Ziada na yeye alizikwa. Anageuza kichwa, anaona banaandika tena mtu mwingine ambaye alikuwa na nguvu ya kupika watu wote duniani. Anasoma kumsalaba, banamwandika jina. Solomono anasema, na huyu nako eko huku kumakaburi. Solomono anatupa macho, anaona watu ambao walikuwa maisha ya utakaso wakimtumikia Mungu, wenye walikuwa watakatifu wakiogopa dhambi. Anakuta na wao jina yao inaandikwa kwa makaburi. Solomono akasema basi hii dunia iko jeba, ndugu yangu. Haleluya.
Amen.
Fika fasi yenye napata mafundisho yenye inapita akili yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Libarikiwe sana.
Mtu mwenye kuwa na akili akafika kwa makaburi, lazima mshipa wake wa kichwa utaweza kusimama, sababu bale mnabaona kuko batu benye balisoma, we kwa haujue, ulipata diploma, ulipata grade, lakini hata Kifransa ukijue.
Amen.
Beko hapa benye balikuwa banasema mafransa ya ajabu, beko hapa benye alikuwa akapenda kukusokotea kichwa kimoya na kupika, mnajisabu. Beko hapa kati ya hii mashamba. Solomono akaenda anatembea, akakuta majina ya watu ambao ni mashujaa majemadari, balikuwa kama akasuka nyele yake iko nafika paka hapa kwenye iko anapita watu wote ni anakuta na huyu dada bana muzika hapa.
Ndio.
Banduku makaburi kuko aye. Ndio Solomon anasema nikashangaa kitu nilikuta kumakaburi, nikakuta na batakatifu banazikwa, nikakuta na makahaba banazikwa, na batajiri banazikwa, na batu benye balikuwa babaya ba maajabu, balozi benye abo ndio balikuwa kama ukataka kuua mtu na bendera, na abo banafika kumakaburi. We ni nani? Unajivunia nini? Kama unaweza kushindwa kupata masomo wakati unafika kumakaburi, kati ya batu kuko batu benye tuko na bakanyaka benye angekuwa mzima ni wewe kumuona tu unampikia lusako hivi.
Amen.
Uko naingia tu kunyumba ya batu na makelele.
Aujue kama hapa kwenye tuko ni kumugini, kuna watu wenye walikushinda we buzuri, kimo, kujua, utajiri, kwa uko nalala mukahala. Ukaangalia fasi balikuwa nalala, utashikia boka hata kugusa fasi yenye kungara hivi. Leo biko kumakaburi. Solomono na ufalme wake wote akasema, nikaona ajabu, nakuta tena na wale watu ambao walikuwa wabaya sana, na wao walifika makaburini. Walikuwa matajiri sana, na wao walifika makaburini. Walikuwa wazuri sana, na wao wakafika makaburini. Ninakuta inakuwa ni maplake tu. Huyu njo Chani Magriki, haiko tena. Iko wapi leo? Aliishi Kasongo, mi umoya sikumuiwaka Chani Magriki. Alifikaka hapa ningali mtoto na akili, na akatoka niko na akili, sikumjuaka. Juu ya utajiri ulikuwa wenye kupita. Leo wende kumakaburi unakuta wanaandika Chani Magriki. Uko naingia kumugini wa batu masikio yulu. Unajua ifasi tuko, lakini unaijua. Haleluya.
Amen.
Moya kati yao akasimama, wewe uko na mikulu ya we kusimama wewe. Ni sababu ulikunywa tu pombe. Ni sababu tu banakutapa mwile majina unajijua nayo. Banasemaka hivi, ukaingia mumugini wa benyewe, kamata kwa mkila wako kunja. Hapa ni mugini mwengine. Kuko baraisi hapa. Balikuwa ba chef, balikuwa batajiri, ba responsable ya majamaa. Baliacha batoto kukushinda we. Baliacha mali kushinda ile woko natilia mabega kumasikio. Balikuwa najua lopoto hii kama akaanza sema Kifransa unazania yeye njo alizalikaka pamoja na mese français wa kule France. Kwa nini wakati unafika kumakaburi hata akili haiwezi kukwambia kitu? Kwenye balizika batate yako, balizika bazazi yako, balizika barafiki yako, balizika bajirani yako, balizika batoto bako, balizika shangazi yako. Uko unatembea kichwa juu kifua wima na unajisahau. Shamba ya mwisho yetu nafika. Kumgini tulikuwa na ingine histoire, eh? Tulikuwa tunazania ni bongo. Sasa hapa tuko ku stade ya mwisho. Chunga kisha hii stade utaona ni tuta tu. Mwambie mwe pembeni yako unajivunia nini?
Unajivunia nini?
Mwambie mwe pembeni yako unajivunia nini?
Unajivunia nini?
Hiki Kenya unaona kikufunze. Inua mkono mwenye uko pale, twende tukabariki ifasi na kazi tunataka kuifanya. Baba Mungu, tunabariki ifasi. Neema yako Bwana ifanye kazi. Kubali basi Mungu kwenda kutakasa. Malaika wenye kushika panga wafanye sekirite kulinda na kuchunga. Neema yako ifanye muujiza. Sifa ni zako sababu uko mwema. Utubariki kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba Bwana na tunasema hivi. Haleluya.